Ni kwa muda mrefu sana nimekuwa na ndoto ya kufuga kuku wengi, na mwaka 2021 pale niliamua kuanza ufugaji wa kuku ili niweze kufikia hayo malengo, na kwa kiasi fulani hivi naweza nikasema hadi kufika sasa hivi taratibu naelekea kufika huko. Na pia imekuwa ni kawaida sana kwa watu wengi wanaoanza ufugaji wa kuku kuuliza kama soko la kuku liko vipi, yaani kwa maana soko la zile bidhaa ambazo zinatokana na kuku, tuseme labda hawa vifaranga, mayai, lakini pia mbolea, kwamba je, soko lao lipoje? Watu wamekuwa wakiuliza hivyo, na anasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe pia kipindi naanza ufugaji hilo swali nilikuwa nikiliuliza sana, na nilikuwa nikiliuliza iwe ni kwa wale watu ambao wana uzoefu kuliko mimi kwenye ufugaji au pia kwenye hii mitandao. Kwa mfano nilikuwa najaribu sana kufuatilia YouTube kutambua soko liko vipi, lakini pia kwa mfano kuna baadhi ya magrupu niko kwenye Facebook na WhatsApp pia. Kwa hiyo nikawa najaribu kudadisi kuona uhalisia wa soko la kuku ama bidhaa zinazotokana na kuku. Na kiuhalisia ni kawaida sana kufanya hivyo kwa sababu hauwezi ukaingia kwenye shughuli yoyote ile ya kiuchumi bila kujua mazingira ya hiyo shughuli yako vipi, kwa maana ya kwamba bila kujua soko la hiyo shughuli ya kiuchumi linavyoenda. Kwa hiyo kwenye video ya leo nitaenda kuzungumzia soko la bidhaa zinazotokana na kuku, kwa maana ya kuku wenyewe, vifaranga, mayai, lakini pia na mbolea. Na kiufupi nitakuwa nazungumzia soko la kuku wa asili na soko la hawa kuku chotara, kwa maana kwamba hawa kuku aina ya Sasso, kwa sababu hao ndo na uzoefu wa kuwafuga. Na kuhusu hizi aina zingine za kuku, tuseme hawa kuku wa nyama, kuku wa mayai na wale kuku wa mapambo, labda tunaweza tukawazungumzia hao wakati mwingine. Na tukianza na soko la kuku wakubwa, kwa mazingira ya huku kwetu, kiufupi ni kwamba hawa kuku wakubwa muda wote wanahitajika. Ni kwamba muda wote ukishatangazwa kwamba una kuku mkubwa unamuuza, basi ndani ya muda mfupi huyo kuku anakuwa ameshanunuliwa, kwa sababu angalau uhitaji wa hawa kuku ni mkubwa. Na kiufupi hii miezi ya sikukuu za kidini, kwa mfano mwezi wa 12, mwezi wa 4, mwezi wa 6 na wa 7 pale, hawa kuku wakubwa wanakuwa wanahitajika kwa kiwango kikubwa sana kuliko hata hii miezi mingine. Na pia katika hiki kipindi cha kumaliza mwaka, kwa maana ya kwenye zile sikukuu za mwaka mpya, pia kuku wanakuwa wanahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba soko la hawa kuku wakubwa ni kubwa sana. Na kwa upande wa soko la hawa kuku wadogo wale wa kuanzia mwezi mmoja hadi miezi mitatu, mara nyingi sana kwa mazingira ya huku kwetu hawa vifaranga wana soko kubwa sana kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 11 pale. Kiufupi ni kwamba ile miezi ya kiangazi hawa vifaranga wanakuwa na soko kubwa sana, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kuwafuga hawa vifaranga hiyo miezi kwa ajili ya kuepukana na yale magonjwa ambayo kiufupi yanakuwaga ni mengi sana kile kipindi cha mvua. Kwa hiyo soko la hawa vifaranga ni kubwa sana kipindi cha kiangazi kuliko kipindi cha mvua, ingawa pia hata kipindi cha mvua huwa wateja wapo wanakuwa wananunua, lakini ni kwa udogo sana ukilinganisha na ile miezi ya kiangazi. Na kuhusu mayai ya hawa kuku wa kienyeji na kuku chotara ni kwamba soko lao ni kubwa muda wote, kwamba mayai yaliyopo ni machache kuliko mayai ambayo yanahitajika. Na kama nilivyosema kwenye hizo video zingine zilizopita kwamba watu wengi sana wanahitaji wa haya mayai ya hawa kuku wa kienyeji na hawa kuku pia chotara. Kwa hiyo kuhusu mayai sina shaka kabisa, ni kwamba mayai yaliyopo ni machache kuliko uhitaji wa soko. Na mwisho kabisa ni mbolea. Kwa kiwango fulani hivi naweza nikasema mbolea pia ina soko kubwa sana, lakini changamoto kubwa sana ya hizi mbolea ni kwamba bei ambayo tunauzia ni bei ambayo ni ndogo sana. Kwa mfano unakuta lile gunia la kuanzia ndoo 7 hadi 10 pale unaliuza kwa shilingi 5,000. Kwa kawaida hiyo ni hela ndogo sana. Kwa hiyo kwa upande wa mbolea soko lipo na watu pia wanakuwa na uhitaji mkubwa sana na mbolea, lakini bei zake kidogo sio rafiki sana. Na kwa nyongeza tu ni kwamba angalau kwa kiasi kikubwa hivi naona watu wengi sana wanaingia kwenye huu ufugaji wa kuku. Kwa mfano kuna wale watu ambao huko nyuma walikuwa wanafuga lakini wakaacha ufugaji na wanataka waanze tena kufuga kuku. Na pia kuna wale watu ambao ndo wanaanza kabisa ufugaji wao wa kuku, yani kwamba hawajawahi kufuga kuku huko nyuma. Kwa kawaida watu wa aina hii ili waweze kufanikiwa ni kwamba lazima watahitaji moja kati ya hizi bidhaa ambazo zinatokana na kuku ili wafanikiwe, kwa maana ya kwamba watahitaji aidha kuku wakubwa, watahitaji Aidha hawa vifaranga au pia watahitaji mayai ili wakatotoleshe ndo waanze hizo shughuli zao. Kwa hiyo hii moja kwa moja ni fursa nyingine ya soko la uhakika kutoka kwa hawa watu ambao wanataka waanze ufugaji, kwamba lazima watahitaji moja kati ya hizi bidhaa. Kwa hiyo kiufupi tu niseme kwamba soko la hizi bidhaa ambazo zinatokana na kuku ni la uhakika sana kwa mazingira ya huku kwetu, kwamba angalau muda wote wateja wana uhitaji wa hizi bidhaa. Na ikumbukwe kwamba nafanya huu mtazamo kulingana na mazingira yangu ya ufugaji, kwamba kwa mazingira ambayo mimi nafugia hawa kuku wangu. Na mbali na hapo, huu mtazamo unazingatia tu aina mbili za kuku, kwa maana ya kwamba hawa kuku wa kienyeji na hawa kuku wa chotara, lakini aina ile ya Sasso. Kwa hiyo sijazungumzia kuku wa mayai, kuku wa nyama au wale kuku wa mapambo. Na kwa leo nimeandaa hicho tu. Usisahau kuandika comment yako hapo chini kama unadhani kuna lolote tunaweza tukashirikiana. Na mbali na hapo, nadhani tutaonana kwenye video nyingine inayokuja. Yes, mimi naitwa Edgar. Peace out.